Ninamshangaa Mungu sana, lakini acha abaki kuwa Mungu. Siku ya leo ya tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020, Mungu amezungumza nami kwa habari ya mwimbaji huyu ambaye unamuona hapa, ambaye anaitwa Nandy. Mungu amesema nami ya kwamba Nandy atampokea Yesu Kristo na kufanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na atakwenda kufanya huduma kubwa sana ya kuwaleta watu wengi, maelfu na mamia kwa Yesu. Nami ninayezungumza, ipo siku moja, saa moja, siku fulani ambayo Mungu ameitazamia, tutafanya naye kazi ya Mungu. Nimeamua kuweka ujumbe huu ubaki kuwa kumbukumbu na kielezo, ili Mungu anapokwenda kulidhihirisha hili jambo katika macho ya damu na nyama, pasiwepo kuwepo na watu ambao watasema kwamba huyu kaona ameokoka ndipo ambapo anatoa unabii. Lakini nakueleza kabisa, Nandy anakwenda kuacha aina ya kazi ambayo anaifanya ya mziki, na atakwenda kumtumikia Mungu katika viwango vikubwa, na atakwenda kuvuka mipaka, na uimbaji wake utakuwa ni uimbaji wa juu sana, sababu Mungu anakwenda kumpaka mafuta makubwa sana ambayo yatakwenda kuponya watu, ambayo yatakwenda kuwaleta watu wengi kwa Yesu. Acha ujumbe huu ubaki, na ujumbe huu utakwenda kuwa shahidi wakati Bwana ameazirisha haya mambo katika macho ya damu na nyama, ili wasiwepo watu wakasema ya kwamba pengine eti ninajiinua. Lakini mimi naamini kila ambacho Bwana amekisema ya kwamba jambo hili maadamu amezungumza nami, basi jambo hili litakwenda kutokea kabisa, ya kwamba mwimbaji huyu atakwenda kumtumikia Mungu katika level kubwa sana. Nami ikiwa Mungu amenitumia katika hili, ninaamini kabisa tutakwenda kufanya naye huduma, na tutazunguka nchi hii ya Tanzania, na tutazunguka hata dunia kueleza habari za matendo makubwa ya Yesu Kristo. Nimeamua kuweka hivi ili basi jambo hili likaweze kuwa ushuhuda ya kwamba kweli Mungu anaweza akafanya kitu ambacho hata wanadamu hawategemei. Jina langu naitwa Emmanuel Paul Swea, mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amenionyesha jambo hili, nami nimeweza kuamua kuliweka ili basi napokwenda kutendeka, hakika Mungu aweze kujitalia utukufu wake, kuwepo na ushuhuda ya kwamba kweli Mungu alizungumza na mimi tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020. Jambo hili limekuja kabisa. Mimi ni mtu ambaye sio kwamba nafuatilia pengine miziki hii, hapana. Ni kitu ambacho Mungu amesema nami nimeona nikiweke hapa kibaki kuwa kumbukumbu. Shalom shalom mwana wa Mungu, tuendelee kuomba Mungu anapokwenda kuyazirisha haya macho, haya hiki ambacho amekwenda kunyonyesha, basi hakika watu waweze kumuona Mungu katika hali ya ukubwa wake na utendaji wake. Amen.